Akthiru min dhikri almaut, zidisheni katika kukumbuka umauti, kumbukeni umauti kila mara. Lianna dhalika azjaru anil ma'siyati wa ad'a ila ta'a, kwa sababu jambo hilo ni jambo ambalo linakemea zaidi kutokana na maasia ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi utakapokumbuka siku ambayo utakayorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo hilo litazidi kukufanya wewe kuwa mbali zaidi na maasia, kwa sababu unajua wakati wowote naelekea kwa Allah, najitahidi nielekee kwa Rabbul Izzati wal Jalal nikiwa nipo salama. Na pia vile vile jambo hilo linamuhimiza mtu kufanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya yale ambayo aliyaamrisha Allah, yale ambayo anayaridhia Rabbul Izzati wal Jalal, kwa kitendo chako cha wewe kukumbuka umauti. Hili ni jambo muhimu sana. Fal insanu idha tafakkara fil mauti qasura amaluhu wa kathura amaluhu, hakika mwanadamu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, pindi ambapo anapofikiria kuhusu mauti, basi matarajio yake ya ulimwengu yanapungua. Hujakataza kuitafuta dunia, lakini haya maisha ya ulimwengu yasikupumbaze mpaka ukasahau kutumia fursa zako za kuitafuta akhera, kuelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu anapofikiria zaidi kuhusu mauti, basi matarajio yake yanapungua ya ulimwengu, na pia vile vile matendo yake yanazidi kuwa mengi ya kujiandaa kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yupo salama. Tuitazame hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake matukufu, Rabb Mtume Muhammad anasema akthiru min dhikri hadhihi ladhat, zidisheni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, zidisheni katika kukumbuka kikataladha ambacho hicho ni umauti. Kumbuka kifo kila muda. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alikuwa akipenda kuyazungumza haya maneno, alikuwa akipenda kuyakariri haya maneno, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, kumbukeni, zidisheni kukumbuka kifo, zidisheni kukumbuka umauti. Hili ni jambo Mtume alilihimiza kwa sababu anajua kuna faida, kuna umuhimu ndani ya jambo hilo. Ni jambo lizuri sana ambalo litakufanya wewe kama Muislamu kuzidi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kujiweka mbali na maasi ambayo hayaridhii Rabbul Izzati wal Jalal.